Hii hapa episode ya pili na tupo na mkalo hapa Mafinga ambaye anaitwa Feta Maduri. Jamaa bana ni muuzaji wa movie zote mpya na zile zamani, unapata zote ambazo zimetafsiriwa na ambazo pia zijatafsiriwa.
Shodo mwenye
Kwanza kumbuka zile za madiji wote wakali zinapatikana.
brother ni
Miendelezo bana ilikuwa kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, yani kila siku movie mpya.
hatu shodo
Fika hapo unapata single za ukweli, season za ukweli, katuni kali.
brother
E bwana, ni wewe tu, ni mtaalamu ambaye anaitwa Feta Madudi.
kipindi dem
Ni jumla na reja reja.
ni wacha na kutu relax cheki in madumba uwezi
Mapema sana ni hapa Mafinga. Anapatikana hapa Mafinga sokoni. Kwa hiyo ukiwa Mafinga usisumbuke sana katika masuala ya movie, kwa sababu sehemu ya uhakika ni kwa Feta Madudi.
goshodo ni cheza tunaleta mpya
Mtaalam hapo Mafinga sokoni mkabala na mabucha, utaona bango kubwa ambalo limeandikwa Feta Madudi.
bora mba
Wewe tu ama nyie tu.
no tunapenda kubwa dem hana pupa mabuda fadhali ule ex anarada kujituma dem mali safi na mebeba soma waso
Okay. Tupo sambamba. Popote popote pale unapiga namba hizo ambazo unazoziona 0753662034 na zingine ni hizo hapo.
kwa hii game pele kada wakishi.
Popote unapata namna ya kufika ofisini ama maelekezo moja kwa moja. Basi katika episode ya pili, katika picha hii hapa ambayo inaitwa Bush Boy. Sasa sehemu ya pili hapa na pale tulipoishia, jamaa alitoa taarifa na Yuna kwamba bosi, tayari nimeshawasiliana na Police Park na amesema kwamba tayari washajua hapa ambapo Gamjoki alipo.
님이
Gamjoki ambaye ni mwizi ambaye wanamtafuta. Anasema sawa, tukifika tu mjini basi tumisha ombi kwamba tukutane nao, kwamba kuna polisi wengine ambao wanawasubiria kule mjini.
소중한 남자의 손
Anasema hatuwezi kuwaacha wapuuzi kama hao basi kuchukua vitu vyetu vya thamani, vitu vyetu vya kale. Ghafla wakati akiwa hapa, jamaa alimwona binti fulani hivi akiwa analia sana tu, na tayari kumbuka ameshakata tiketi. Huyu mtoto analia kulikoni? Kwanza alimpatia handkerchief.
왜 그리 석을 피우고 있느냐?
Ni kwa nini sasa unalia namna hii kwenye huzuni?
가방이 없어졌.
Anasema begi langu limepotea mie.
서울에서 일하시는 엄마
Mama yangu ambaye anafanya kazi Seoul ni mgonjwa na lazima niende nikamuone.
해야 되는데.
Begi langu limepotea, ndani ya begi ndio kulikuwa na tiketi. Kwa hiyo haiwezi kwenda Seoul. Da, so kwanza tiketi ndio hivyo hana, sababu tiketi ilikuwa kwenye begi na begi limepotea. Basi mwamba alimpatia tiketi yake bana, huwezi amini. Tiketi ambayo angeitumia kuiondokea muda si mrefu kwa sababu basi lipo tayari.
상황에 처한
Alimwambia chukua hii hapa. Alafu pia kumsaidia mtu ambaye yupo kwenye matatizo basi ni jambo la busara kabisa. Ni kitu ambacho nilichojifunza kwa wazee wangu.
아니, 학생도
Kwa hiyo kama pia ikija kutokea katika siku za mbele ukampata mtu ambaye yupo kwenye shida, basi usisite kumsaidia kama nilivyokusaidia mie.
한 일을 해주고
감사합니다.
Asante sana. Do. Sasa ametoa tiketi.
예, 어서 가.
Anamwambia tayari muda umeshafika, nenda kapande basi.
감사합니다.
Mabasi si mengi, kwa hiyo atakata tiketi nyingine.
하나 도련님, 다음 버스는
Lakini bosi mdogo yeye, basi lingine linaondoka ndani ya lisaa lijalo. Kwamba kwa sasa usafiri hamna, kwa hiyo itabidi usubiri mpaka lisaa.
한 시간 동안
Sasa sawa, kama ndio basi hebu twende tukapate kahawa. Huko tulikuwa tunasubiria basi lingine hilo.
예.
Binti kama sawa, anyway. Bibi huyo. Haya, tuje pana pili.
살까 했더니 되게 비싼
Sasa binti anaangalia angalia kwamba anunue zawadi gani kwa ajili ya yule bwana mdogo ambaye anaitwa Leon.
깜이요? 왜요?
Ghafla kuta t-shirt hapa ambayo inauzwa ni t-shirt ambayo imedesigniwa ama imetengenezwa na Camel. Hii inauzwa 500,000.
남자 거네.
Anasema ni kwa ajili ya wanaume.
아니, 향기 씨 어떻게 알았어요?
Wewe unajua kama hapa nampenda Camel. Yule Doyong pia anapenda vitu ambavyo vimetengenezwa ama vimedesigniwa na Camel. Kwa hiyo binti akawasiliana na huyo muuzaji kama wanaweza wakabagain kama hivyo basi ile anunue ama akapunguziwa kwa sababu ile t-shirt inauzwa 500,000. Anyway, jamaa anasema tumefika Seoul, tumefika mjini, ni muda mrefu sana. Huko alishakujaga zamani kipindi hicho tena mara moja tu. Kwa hiyo ni mara ya pili sasa anakanyaga mjini hapa. Walipofika tu waliwasiliana na polisi.
근처 CCTV로 상자 옮기는 것까지 확인했습니다.
Anasema tulithibitisha kupitia CCTV camera kwamba kuna maboksi fulani ambayo yalikuwa yakiingizwa katika klabu hiyo, kwamba ni kama vile kwenye hiyo klabu kuna mambo ambayo yanaendelea, kwamba katika hiyo sehemu hapa wanaweza kumpata huyo mwizi ambaye anaitwa Gamjoko. Kama sio kumpata Gamjoko, basi wakapata vitu vilivyoibwa. Sole ni mtu ambaye anaiba vitu vya kale. Hapa ni kwenye klabu, watu wamepanga mstari namna hiyo. Ghafla mnunuzi, oya,
나
walipata ishara. Nani mimi? Hasa kwamba wameruka mstari.
유나야, 성산마을에서 왔다고 또 해주는
Anasema Yuna, angalia, hawa wanatufanya ni kama vile sisi ni watu wa kijijini sana. Jamaa akahisi ni kama vile ameitwa, kumbe kaambiwa kwamba apange mstari vizuri. Yeye amehisi kwamba ameitwa.
미안하구려. 실례.
Oh, samahani, samahani.
잠깐,
Sasa mavazi yake ni ya zamani sana, mavazi ya kale haya ambayo siku hizi watumike labda huko vijijini huko.
잠시
Anasema soma nini?
실례하겠어.
Utamaduni wa mjini na utamaduni wa sema alipotokea ni tofauti kabisa. Watu wanamshangaa.
하면 미안들 하구려.
Anasema poleni, ndiyo mlikuja wa kwanza lakini poleni. Sasa ataka inge we alizuiliwa.
내 정신 좀 보게.
Akaambia samahani. Basi akajisachi, kwamba anatoa kitambulisho cha hapa. Shinin Book.
뭡니까?
Nini hasa jamaa?
성산마을에서 대손 복이라 하네.
Mimi naitwa Shinin Book. Ni kizazi cha 28 kwenye familia ya Urum. Nimetoka kwenye kijiji cha Songsan. Songsan soma ndio.
알겠어.
Kwa hiyo samahani, naomba niingie ndani. Kwamba we hapana.
왜 그러시오?
Shida nini?
여기는 이 선비나
Anasema hii ni sehemu ambayo sio kwa ajili ya wanafunzi ama watu wa namna yako. Kwa haya mavazi ya sasa ni ngumu. Ondoka tu.
아, 손짓하지 않아.
Wewe umeniita muda ule. Si uliniita. Kanipiga kabisa mpaka mluzi. Yuna uliona? Sasa msemeshe Yuna. Yuna akajiongeza kabadilisha nguo.
단정치 못한 복장이냐?
Wewe mavazi vipi haya? Hauna adabu
고 벗어. 100번 고쳐 벗어.
Anasema kama ikiwezekana kubadilisha mavazi hata mara 100, ili kumkamata huyo mwizi, basi nipo tayari kufanya hivyo. Nipo tayari kufanya hivyo. Hapa kidogo unaweza ukafikirika.
아주 예쁘십니다.
Umependeza sana mrembo, umependeza sana.
들어가세요.
Ilikuwa rahisi binti kuingia kwanza na hakika sio yote naye.
오겠습니다.
Anasema naomba niruhusu niingie ndani mwenyewe mheshimiwa. Kwa binti kama ingie ndani, bibi ambaye tuna. Wewe unasubiri subiri. Ah, mjomba wewe mduga lugha. Hebu shia. Ya kama amekatazwa. Hapa ni kwenye klabu, lakini pia katika klabu ndo polisi wanahisi kwamba baadhi ya vitu vya wizi vilivyoibiwa basi vimekuja kuhifadhiwa hapa katika sehemu hii, ama huenda kuna biashara bwana inafanyika.
카오,
Kwa hiyo amekuja hapa kupeleleza kwamba ukishapata uhakika basi watatoa taarifa kwa polisi.
실례했소이다. 미안.
Ni vitu vingi sana ambavyo vimeibiwa, sio kitu kimoja wala sio kitu ama sio vitu viwili, ni vitu vingi sana ambavyo katika hivyo vingi vilivyoibiwa pia vya kwao pia viliibiwa. Umeona bana, vitu vyao vya kale ambavyo vilikuwa vikihifadhiwa kule katika kile kijiji chao ambacho nakiita Songsani. Kwa hiyo labda anaweza akapata vilivyoibiwa alafu asipate vya kwake ama hivyo vya kwao. Anyway, binti baada ile t-shirt alinunua, t-shirt ambayo imetengenezwa na Camel, designer maarufu ambaye anaitwa Camel.
환불.
네, 별로야?
Basi alimletea Doyong.
난 너만 있으면 돼.
Anasema ndo, wewe ndio ambaye sasa nakuhitaji.
그러니까.
Anasema hapa ni zawadi na wewe hapo ni zawadi yangu. Kweli? Jamaa anasema ndio.
에휴, 그럼 버려야겠다.
Basi ngoja nikaitupe bwana kama uitaki.
까물 필요 없잖아. 그냥 버리지.
Hauhitaji zawadi kwa sababu ni zawadi yako. Kwa hapa hapana hapana. Wewe ni zawadi yangu ndio binti, lakini pia na hii ambayo umeninunulia ni zawadi yangu, nitaivaa.
게.
Anasema nitaivaa na nitaipenda sana na nitaithamini.
밥 먹자. 내가 오늘
Binti akamwambia tuishi zetu tukale. Sasa nishaandaa pesa leo nataka nikutoe out.
나 엄마.
Akamwambia ngoja, ngoja kwanza nipige kwanza mamangu simu.
가족들이랑 밥 먹기로 했어?
Kwamba leo ulikuwa na ratiba ya kwenda kula chakula cha jioni na familia yako.
더블로 잡은 거야?
쏘리.
Kumbe ulikuwa na ratiba zako. Anasema ndio, samahani.
연락. 잠깐만.
Ngoja kwanza. Akamwambia hapana. Kama nataka apige simu ile hakiki.
봐준다.
Akamwambia basi sawa, kwa sababu leo ni siku yako ya kuzaliwa, acha nikusamee. Ila kwa wakati mwingine sitakubali. Jamaa akamwambia yuko busy.
몰라.
Akamwambia ishia, lazima familia yako inakusubiria. Kwamba anasubiriwa na mama pamoja na ndugu zake. Unaona eh? Basi t-shirt hiyo binti amenunua 500,000 lakini kapunguziwa.
에휴.
Huyo mtu ambaye anaitwa Camel ni designer maarufu sana ambaye wengi wanapenda kutumia vitu vyake. Kwa hiyo binti ametoa pesa. Basi katika mgahawa maarufu hii sehemu hapa wanapaita Songsani. Songsani. Sio kwenye kile kijiji ambacho mwamba yule alipotokea, hapana, bali hii sehemu wanaita hivyo kwa sababu mmiliki wa hii sehemu anatokea kule katika kile kijiji ambacho wanakiita Songsani. Kwa hiyo mgahawa wake ndio kaamua kuupatia jina la kule kijijini. Na mwenye sehemu ndio huyo hapo ambaye anaitwa Junho.
내가 갈게. 안녕하세요.
안녕하세요.
Basi hao ni wateja. Binti bana, kwa kuwa yule mwamba alikataa kuja kula naye, kwa hiyo ikabidi muite mdogo wake. Unaona bana eh? Basi nyama hapa inachomwa, kuna namna ya kuchoma nyama.
조선시대 양반들이 겨울밤에 즐겨 먹던 설야 멱적이라는 음식입니다.
Aliwaambia kwamba hii hapa ni style sana maarufu ambayo ilikuwa ikitumika zamani kwa watu maarufu ama watu mashuhuri, namna ya kuchoma nyama, na walikuwa wakipenda kuchoma nyama kwa style hii kipindi cha baridi ama wakati wa usiku.
완벽히
Usiku baridi kali. Kwa hiyo unachoma huku na kuja kuweka kwenye barafu kidogo, alafu unarudisha tena kwenye moto. Da, dogo kama amependa sana.
그럼 맛있게 드시고 즐거운 시간 보내다 가세요.
Huyu mwamba anaitwa Juno. Anasema tafadhali basi furahieni muda wenu wakati mko hapa. Yeye ndo mwenyewe sehemu hapa. Hii sehemu hapa inaitwa Sengsani.
네.
Na ni mgahawa maarufu sana. Kwanza una vyakula ambavyo basi unaweza kuvipata kule kwenye kile kijiji ambacho nakiita Sengsani. Kijiji ambacho ndo yule bwana mdogo ametokea ambaye anaitwa Shinbok. Ama Yunbok.
맞다. 근데 오늘 도영이 형 생일이라.
Hasa pia uliambiwa kwamba leo ni siku ya kuzaliwa kwa Doyong. Na ulipanga kumtoa out. Kulikoni? Kwamba kaa kimya. Binti ameshindwa kuwa na Doyong sababu amekuwa busy, kwamba na ratiba kwenda kuonana na familia yake kwa alimwacha.
이란 곳이 대체 어떤 곳이기에
Sasa ile ni sehemu aina gani ambayo wanaita klabu, kwamba waruhusu mtu kuingia na mavazi kama haya? Watu wanamcheka jamaa, wanamuona kwamba ni mnama wa hatari, lakini mavazi ya warembo hawa yanamchanganya. Yeye anaona ni kama vile yani ambao anavaa hivi kwamba wako uchi, sababu alipotokea yeye ni kwamba mavazi yao ni mavazi ambayo kama ya kwake yeye ambayo anavaa.
도련님!
되었느냐?
Ghafla una amerudi. Hey, imekuwaje huko?
동안 클럽을 살펴보았으나 했습니다.
Anasema nimeenda kule na sijaona chochote kile labda ambacho ningehisi, lakini kuna chumba kimoja ambacho nakiita VIP.
살피지 못한 곳이 있어 VIP 전용구역이라는 곳입니다. 오나
Nilijaribu kuingia katika hicho chumba lakini walinikataza kwamba kule sio kila mtu anaweza kaingia VIP.
할 수 없는
들은
Anasema kwenye hicho chumba kuna kitu gani na ni watu aina gani ambao wanaingia?
죽돌이라.
Anasema watu wanaitwa jokdori.
놀이?
Jokdori.
이게
Yaani ili uingie katika hicho chumba cha VIP basi lazima utambulike kama jokdori. Jokdori ni panya. Jokdori ni panya. Panya kwa Kikorea inaitwa jokdori. Kwa hiyo anasema kwamba ili uweze kuingia kule lazima uwe jokdori.
예?
Yaani anasema kwamba pia anaweza kuwa jokdori, kwamba anaweza kuwa panya.
예. 그러면은 제가 실 거처를
Japo si kila mtu anaingia huko. Haya. Ndio sasa basi kama ndio hivyo wacha nika andae sehemu pa kulala. Akamwambia hapana.
살고 있으니
Na rafiki yangu wa zamani ambaye anaishi karibu na maeneo haya hapa, nadhani kwamba anaweza kutusaidia. Jamaa akatoa simu yake.
이거 어떻게 키는 것이냐?
Hii hapa inawashwaje? Namna hii, namna hii. Kwa hapa hivi.
안다.
Haya, akatoa simu naita. Simu naita, binti amekunywa sana huku.
여보세요?
Halo halo.
여기 소주 한 병 더 주세요.
Tunataka chupa nyingine ya soju. Binti amekunywa. Ghafla wakaingia wateja fulani hivi, mwanaume pamoja na mwanamke.
완전 맛집이래.
Hii sehemu kweli kabisa ni maarufu, wengi wanaipenda.
꼭 사주고 싶었어.
응?
Nilikuwa nataka nikulete hapo kwenye siku yako kuzaliwa. Binti sema hii hizi soda kwa vile nazifahamu.
자기가 선물이라니까.
Jamaa sema ndo zawadi yangu bana, nishakwambia. Hii huyo si Lee Doyong.
뭐야?
Da, ni yule jamaa ambaye ni kijana ofisini. Hii ashangaa. Anamwona Doyong. Sasa Doyong yuko hapa na kiongozi wake na binti.
뭐야?
자기한
Binti huyo anaitwa Yangi.
이거 지금
Kumbe bana Uchali ana mahusiano na binti hapa kisirisiri na wanafanya kazi kwenye kampuni moja. Na ile t-shirt ambayo binti amempata jamaa kaivaa. Mwana mambo hayo. Hii binti tunakuja kusanduka sema Mungu wangu hii ni ndoto ni nini? Akachungulia vizuri. Hii wewe alishtuka baada kuona binti anamfahamu. Mwamba asema nageuka Binti asema hapana, hiyo ndoto.
아니네.
Hii ni kikweli kweli.
자기야, 우리
Sasa bibi, hebu tuende sehemu nyingine, tutoke hapa.
이것들이
Binti anasema ni wawili.
돈다. 막 돈다.
저기 홍도 씨, 본 걸로 해주면 안 돼.
Yangi akamfuata bibi akamwambia Mdong, tafadhali hebu jifanye kama hujatuona, sawa, wala usipeleke hizi taarifa ofisini. So mimi na Doyong huwa tuna mahusiano yetu ya siri, kwamba wanatoka kisirisiri.
비밀리연애?
Da, hata watu kule ofisini ni kwamba wajui. Wanafanya kazi kwenye ofisi moja. Na huyu msichana ambaye yuko na Doyong, yeye ni kiongozi wake na binti. Nakwambia binti akanywa do. Binti ni mbunifu ama ni designer. Unaona eh? Sasa binti ashachafuka, ameona hii ni madharau. Haiwezekani huyu Doyong amfanyie hivyo. Amekuwa ni mtu ambaye anamjali sana. Kumbe wanamsanifu. Tena dharau kubwa ni huyu kuvaa hiyo t-shirt. Akamwambia vua hii t-shirt. Vua hii t-shirt. Toa hii.
왜 이래, 홍도 씨?
Hiyo ni t-shirt lakini wenyewe wanasema ni shati ila ni t-shirt.
딴 사람은 몰라도
Akaambia ni kwa nini unifanyie hivi katika watu wote? Yaani inakuwaje wewe unifanyie hivi? Mimi huwezi kunifanyia hivi. Nimekununulia nguo, hafu nguo hii umeivaa.
함부로 대.
Umeivaa kwa mwanamke wako kwa nini? Huwezi kunidharau namna hiyo. Akamwambia niachie bana wewe vipi wa Kimhong?
씻으면 곱게
Tayari ushaelewa Kimhodong. Nenda kalale. Nenda kitandani kama tayari ushaelewa.
Tuishi zetu mchumba.
왜 저러는데?
Sasa huyu ndo ana shida gani?
취해서 돌았나 봐.
Anasema sielewi, lakini lazima pombe tayari ishamchanganya. Binti shamani. Shakasirika. Anataka jamaa avue hiyo t-shirt. Akamwambia, anakuambia, vua hii t-shirt nakwambia. Hii ni madhara unanifanyia. Wewe una shida nini?
하자. 말로!
Hebu tuongee kwanza basi, tuongee kwanza. Wewe unaongea kichamu niachie, niachie. Do, binti akasukuma namna hiyo. We.
진심으로 묻고 싶다.
Anasema nataka tu nijue na niulize kwamba kwa nini kila mtu ananifanyia mimi hivi? Hivi kwa sababu gani kila mtu mimi ananifanyia namna hii? Hii matendo kama haya. Sasa kwa bahati nzuri do mwamba alikuwa maneno haya. Sijui kafikaje. Lakini mwenyeji wake ambaye amempigia simu alimwambia kwamba yupo kwenye sehemu, kwa akawa amekuja katika sehemu hii. Ghafla we kamdaka binti namna hiyo. Mwamba alisepa ambaye anaitwa Doyong. Jamaa yuko hapa kwa sababu mwenyeji wake ambaye rafiki yake ana rafiki yake ambaye anaishi mjini, rafiki yake ambaye alikuwa akisoma naye. Kipindi ambacho jamaa alikuwa amekuja Seoul hiyo zamani, alikuwa akisoma kwenye shule fulani na binti hapa alikuwa ni mwalimu wake, ila ni zamani. Kwa hiyo rafiki yake alimwambia kwamba njoo katika sehemu hii. Sasa kuja na amekuta balaa kama ile hapa. Do. Labda tu jamaa simkumbuke binti kwa sababu ni kitambo sana. Alimuuliza vipi, upo sawa? Da.
괜찮으십니까?
Basi binti anakuja kuamka ni asubuhi yake, anahisi ni kama vile ilikuwa ni ndoto kilichotokea jana. Kwanza ameamka yupo hoi. Jana alikunywa pombe ya hatari.
방금 슬프고도
Anasema nadhani kwamba nina huzuni, lakini pia nimeota na njozi ya furaha kweli kweli, njozi nzuri sana, kwamba kaota ndoto ya ukweli.
꿈을 꾼 거.
Kuja kuangalia saa ngapi? We, saa 1:57, kachelewa kazini.
왜 이래? 왜 이러지?
Kuhusu jana kwamba alifika nyumbani tutafahamu zaidi.
뭐야, 지금?
Haya. Haya leo bana wanaamua sasa kuonyesha mahusiano yao kwamba wenyewe ni kwamba wana date.
어쩐지 까미오 선물할 때부터 수상하더라.
Anasema ndo maana nilishaanza kuhisi tu, wakati ule ulikuwa umempatia zawadi ya
아니, 누가 어떡해?
지난 시즌 마감하던 날.
ile ambayo imetengenezwa na Camel.
지난 시즌?
Kwamba binti anadai kwamba alianza kumpenda mwamba huyu hapa kama miezi mitatu iliyopita.
향기.
Binti hapa anaitwa Yangi. Hao wote wanafanya kazi kwenye ofisi ama kwenye kampuni ambayo wenyewe wanaita Losi. Da, binti hajapenda. Kwamba akaanza kufanya visa. Oh, hapa kuna vumbi, kwanza pachafu. Kumbe binti anajua anafanya kwa sababu gani. Mpaka wengine wanamshangaa binti, wewe binti vipi wewe? Kama vile makusudi tu, binti ana hasira ndio.
홍도 씨! 아직 술 안 깼어?
Wewe ndo, hivi bado umeelewa eh?
거 아니야?
Unachokifanya ni kama vile unapitiliza.
상에 이유는 주세요. 이유가 있단 말로 들린다?
Anasema kuna sababu.
요?
Anasema ndio sababu ipo mpaka mimi nakuwa namna hii. Ghafla jamaa kaangusha. Kajiumiza makusudi.
어디 봐봐.
아, 괜찮아요, 향기 씨.
Anasema nipo sangi, yangi nipo sawa.
다 있어요.
Yaani hatari, mka mbali.
아, 손대지 마.
Jamaa ashajua kwamba binti hapa ashachukia kwamba anaweza kumfanya kitu mbaya Yangi japo kwamba ni kiongozi wake.
카페인 떨어져.
Kitaka kumfuata vipi?
내가 커피 쏠까?
Nikuletee kahawa? Hapana hapana.
오늘 제가 우리 팀 커피 쏠!
Anasema jamani, kwa leo basi timu yote nitanunulieni kahawa.
아, 역시 가시죠.
Da, kwamba basi watoke akawanunulie kahawa.
갑시다, 갑시다.
Akafanya makusudi ili binti asije akaleta kiramba, asije akaleta noma. Binti tayari ana hasira, hajapata tu nafasi ya kumfanya kitu mbaya yule. Do. Bado tunazidi kusonga mbele. Hapa ndio sehemu ambapo jamaa akatafutiwa. Unajua jamaa licha kwamba amekuja kumjini lakini pesa sana nayo. Kwa hapa ndio sehemu ambapo atakuwa akiishi, ni karibu na nyumba ambayo anaishi rafiki yake. Unaona eh? Katika nyumba hii, nyumba ukweli sana. Kwa hiyo ni sehemu ambapo atakaa kwa siku kadhaa mpaka pale atakapomkamata mwizi ambaye anaitwa Gamjok. Gamjok ambaye amekuwa ni mwizi ambaye anaiba vitu vya kale ama vitu vya kitamaduni. Anapita labda katika majumba ya makumbusho, anaiba vile vitu vya kale ambavyo anaenda kuuza.
아유, 하시나.
Da. Ni vitu vyenye thamani kweli kweli, zaidi ya mamilioni ya pesa huko mabii anyway.
아무래도
심리지 말거라.
Ya sema usijali, nimepapenda. Binti alikuwa anawaza labda mwamba anaweza asipapende kwa sababu binti ameparemba namna hii, kuna vitu kaongeza ongezea.
이것은 음식을 데워주는 물건 아니냐.
Anasema hii hapa si ndio ule mdude ambao unapasha chakula. Binti anasema ndio. Jamaa ameona ovena. Yeye anaita mdude. Anyway, bado tupo sambamba. Twende sawa.
Episodi ya pili ni hapa, episodi ya tatu inafuata, na picha nzuri, picha kweli. Kwa hiyo wewe usijali, njoo katika sehemu ya tatu, mashine wanaita Bush Boy.
뭐? 어딜?
없단 말이야.
Tupo live na Skills Boy hapa na nyumba kama kawaida.
형도 씨 디자인은 나보고 백수였냐고 묻는 거야?
회사 좀 그만둬라.
회사 다니기 불편하면 네가 그만둬.
좀 꺼지라고!